Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni kwa Hamisa Mobetto yamekuwa ni mengi baada ya kuwa ameposti hizi picha akiwa na Aziz Ki kule Dubenga Dubai. Wanaenjoy na kufurahi maisha. Na hapa Hamisa baada ya kuwa ameposti maoni ya watu ni mengi, ambapo huyu hapa anasema kwamba Aziz Ki piga denda huyo. Yakasema pia kwamba ndo maana nilikuwa sina usingizi leo. Yakasema pia kwamba usiku wa UEFA. Kwa sababu kwamba we hata mimi nikiwa na hela na kupata tu Hamisa. Yakaja akasema tafuta hela sasa. Kwa sababu kwamba penzi kikohozi jamani, sema hiyo kapo nice sana na anaipenda sana isee. Yakasema kwamba kijana kesho kutwa mechi ujue. Kwa sababu kwamba ila raha sana kuwa mpenzi wako. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema ndoa tunayo na tunatamba nayo. Huyu akaja akasema kwamba love is a beautiful thing. Huyu akaja akasema Mungu awatangulie, mimi nawapenda sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba we hata mimi nikiwa na pesa na kupata. Amerudia comment. Huyu akaja akasema pia kwamba jamaa hawezi kwenda Orlando Pirates wala hii ni Wydad Athletics. Huyu akaja akasema pia kwamba makolo msije kwenye harusi mashenzi nyie. Huyu akaja akasema pia kwamba shem kama shem ajitahidi sana kusikiliza kwamba jitahidi sana kusisitiza mazoezi pia kiwango chake kiwe vile vile. Anasema kwamba tutakuwa na furaha zaidi kwetu wananchi, na wewe huna baya, maana isingekuwa wewe angeshaenda Uarabuni. Bila kusahau amependeza na mmeendana sana, mambo ni moto. Kwa sababu kwamba hii movie inaitwaje? Kwa sababu kwamba acha Aziz Ki kiwango kishuke tu. Hamisa ni bonge la pisi sana ise. Huyu akaja akasema usikute Mobetto ni malaika, anasema kwamba wa uzuri mbinguni. Akasema kwamba ni kweli, akasema kwamba acha unafiki wewe. Kwa sababu kwamba kama klabu bingwa tushatolewa baba kula tumali. Anasema kwamba hiyo hakuna namna, kula tumali hiyo hakuna namna. Huyu akaja akasema pia kwamba ungenyamaza wewe, kwa sababu kwamba we nawe ni kupatie yule kibwana utulie. Akasema kwamba take good care of her brother. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba umeshindwa kumshawishi aje aoe Umasaini. Ona sasa tumekosa ng'ombe za mali za mahali mdogo wangu. Huyu by the way ni Kilipo. Kwa sababu kwamba mambo lelelelele baby, kinachokupa furaha kwa nini kiwe siri? Anasema sio kwamba sio mtumiwa mposti tu. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba huyu aondoki Bongo mpaka akachezee Mtibwa au naongopa. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio maana na mpira umeshakushinda ise, umalaya tu na umalaya na mpira haviendani. Kwa sababu kwamba rafu mtu aniambie mzee wa Jambia sio handsome. Handsome ni hela tu. Anasema kwamba wajinga nyie. Mzee wa Jambia ndo nani huyo? Kwa sababu kwamba best T couple 2025 Miss and the Keys. Huyu akaja akasema nawapenda sana, kuisha habari yake huyo mtu. Kwa sababu kwamba ila Hamisa anajuaga kutunyoshea Watanzania. Anasema nimebaki kucheka tu kwa sauti. Enjoy mama, maana nikisoma comment mimi nakufa. Nacheka kweli leo watu wanavosonya. Ngo, anasema kwamba love is love in the air. Huyu akaja akasema pia kwamba Barcelona anashinda leo. Huyu akaja akasema tusishabikie vitu ambavyo havipo kwenye maadili ya kimungu. Anasema kwamba mchumba utaenda lala naye chumba kimoja kabla ndoa. Tusimtaje Mungu kwenye vitu visivyofanana na Mungu, ni kujitafutia laana tu. Kwa sababu kwamba asante kwa maneno mazuri ya hekima, wewe mtakatifu unayemjua Mungu kuliko mimi na kuwaita wengine wazinzi. Hata Yesu alikuja kutukomboa sisi wazinzi na wengine ili kujua utukufu wa Mungu. Hao unawaita wazinzi leo, usishangae kesho wakakutangulia kuiona mbingu.
Tusiwe miungu watu kuhukumu wengine, ila tuombeane na kuonyana kwa upendo ili kesho tuulisi ufalme wa Mungu pamoja. Sasa kwamba asante kipenzi, watu wanajifanya watakatifu sana. Mimi najua anayestahili kuhukumu ni mmoja tu, Mungu pekee. Kwa sababu kwamba nimekujibu but nilisahau kukutagi. Utazamayo wewe sio kama Mungu atazamavyo. Anasema utazamavyo wewe sio kama Mungu atazamavyo. Anasema tusingelikuwepo hata mmoja kwa sasa. Hakuna anayeshabikia maovu. Tunaishi katika mapungufu. Tunahitaji rehema ya Mwenyezi Mungu sote, hata wewe pia. Huyu akaja akasema kwamba hebu punguza userious kwenye vitu vya utani wewe. Kwa sababu kwamba aliyekwambia ma-influencer wanadumu kwenye mapenzi ni nani ndugu yangu? Yeye akasema pia kwamba pia inaingiaje kwenye uchumba wa Kiislamu? Hebu tuacheni kulazimisha zinaa. Yakasema kwamba binadamu hahukumu, anakumbusha kwamba anakumbusha. Ndio maana Uislamu unahimiza sana kukumbushana kila siku, maana tumeumbiwa kusahau. Yakasema pia kwamba kimila ukishavishwa pete huyo ni mke wako, huyo wewe ni mke wa mtu tayari. Dini imekuja, dini wamekuja nazo wazungu tu, upo baby. Kwa sababu kwamba nyie proud to be, huwa dhambi zenu zinahesabika kwa wenzenu tu. Anasema kwamba haujui tu hata kipindi cha mfungo hapa ameanza kubishana kuhusu dini. Kwa sababu kwamba ulipo tupo dada HAMISA, one love, we love you so much. Hii caption ni kama nilijipostigi mimi na ex wangu, naombeni kiti nijielezee kwanza hiyo poem. Au akaja akasema pia kwamba ile wanaiita wakikusingizia fanya kweli ili waamini walicho kisema.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.